Lakini ndio mambo ya usajili. Usajili mfano wake ni kamari. Unaweza ukaleta mchezaji kutoka nchi ya fulani akawa bora kweli kweli, alafu akaja kwako asicheze vizuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kama ninavyoendelea kusema bado, tuna haja na tuna tija kubwa sana kufanya maboresho kwenye timu yetu. Na mimi nakwambia kuna wachezaji tukiwaona msimu ujao, basi itakuwa wachezaji wana maslahi na mtu mwingine.
Yaani kuna wachezaji ukuona msimu ujao dirisha kubwa linapofunguliwa wakiendelea kuitumikia Yanga 25 26, basi tunaamini kabisa hapo kuna maslahi ya watu.
Unajua kuna nchi zilizoendelea kuna makocha hao ni badalali. Lakini pia kuna watu ambao wanaendesha timu pia nao nini? Ni badalali. Kwa hiyo kwangu mimi, kama hawa wachezaji ninaowafikiria kwenye akili yangu wakiendelea kuwepo ndani ya Young Africans, mimi naamini kuna mkono wa mtu, kuna maslahi ya mchezaji na huyo mtu.
So, unahisi ndani ya Yanga kuna madalali wa wachezaji?
Hakuna timu inakosa dalali.
Madalali
Dalali ni agent. Ngoja basi Bato, dalali ni agent.
wanaodalalia wachezaji wao wapate namba wacheze.
Dalali ni agent.
Mchezaji huyu asiuzwe.
Dalali ni agent. Sema unazungumza Kiswahili. Na ukizungumza Kiswahili neno dalali unaonekana ni mtu ambaye huna hadhi. Lakini dalali ukimweka kwenye hali ya kiagent anaonekana ni mtu ambaye mwenye, lakini ndani ya timu kuna madalali.
Mkubwa.
Ndio maana mimi nasema kuna wachezaji ikitokea na waona msimu ujao, basi mimi nasema kuna mkono wa mtu au kuna maslahi ya mtu na mchezaji. Lakini sisi tuliamua kufocus na mambo ya Chasambi. Chasambi tumemuimba, Chasambi tumembrandi. Leo hii Chasambi amekuwa ni mchezaji mkubwa kuliko Stephane Aziz Ki. Leo hii Chasambi amekuwa mchezaji mkubwa kuliko top scorer wa ligi kuu NBC. Nikimaanisha nani? Clement Mzize. Ndio nani? Ndio
Kumbe Chasambi kama mkubwa anaimbwa kuliko hata wachezaji wa Young Africans. Kina Ezekiel, kina Pacome.
wiki nzima mchezaji kajifunga kwenye timu yake, sisi tunaacha mambo yetu tunakwenda kumngolea yeye. Kila siku Chasambi, Chasambi, Chasambi. Tuna mchezo dhidi ya nani? Ya JKT. JKT yenyewe ambayo ina vinasaba na Simba. Ulikuwa unatarajia nini Bato? Bato, kama viongozi hawatoshtuka, kama viongozi wetu hawatoshtuka, safari ubingwa tutausikia kwenye bomba. Kuna mechi tatu unaziona. Kuna mechi tatu unaziona.
Mechi ya nane? Hebu tujaribu kuzichambua sasa hivi,
Mechi ngumu sana hizo Bato.
Mechi dhidi ya nani?
Mechi ngumu sana.
Dhidi ya Tabora ugenini,
Ya kwanza umejuaje?
dhidi ya Simba kwa Mkapa.
Au na wewe ni Simba Simba?
Hapana.
Ha?
Dhidi ya Azam itapigwa wapi hiyo? Kwa Mkapa, KMC au Chamazi?
Bato, kuna mechi moja na Tabora FC ugenini hiyo.
Ugenini hiyo.
Lakini pia kuna mechi nyingine na Simba Sport Club.
Ya pili hiyo.
Lakini kuna mechi nyingine ya Azam.
Ya tatu
Lakini pia kuna mechi ya nyongeza. Nyongeza ya nusu hiyo, mechi na Mashujaa Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo.
Kama viongozi wetu hawatakuwa makini, hizi mechi sisi hatuendi kushinda. Kama wachezaji wetu hawatakwenda kuamua kupambania logo yetu, hizi mechi sisi hatukwenda kushinda.
Tanzania tunacheza na wapi?
Tabora wana mechi nzuri. Tabora wana wachezaji waliokuwa na uwezo wa hali ya juu.
Fountain Gate umesahau.
Fountain Gate pia bado wale hawana shida. Hawana shida.
Kamzuia mtani wako Simba hawana shida.
Hawana shida. Sikamzuia mtani si baada ya Simba mwenyewe kujifunga. Maana kuna rafiki yangu mmoja wa Yanga anasema Simba asikii mpaka ajiweke mwenyewe. Simba asikii mpaka afanyaje?
Ajiweke.
Kajiweka kujiweka.
Chasambi kajifunga.
Ni kawaida yao. Kuna mechi ilichezwa na Yanga, walijiweka wa kujiweka kijiri.
Kajifunga.
Sema kajiweka, tumia neno kajiweka. Unaogopa nini? Si utani wa jadi huu. Kuna mechi tuliocheza wapi kule? Waliocheza wapi Simba? Waliocheza Algeria. Beki wao alijiweka kujiweka.
Alijifunga mwenyewe.
Alijiweka kujiweka.
Alijifunga.
Lakini juzi Chasambi alijiweka kujiweka.
Kiswahili chako kigumu sana Dossa.
Hiyo lugha za pwani shehe. Kwa hiyo niseme mechi ya Yanga na Simba itakuwa mechi nyepesi. Tunaweza tukaimba kwenye midomo tutamfunga Simba, tutamfunga Simba na Simba atasema tutamfunga Yanga. Lakini mechi hiyo ni ngumu sana. Na wachezaji wanapaswa kujua moja, mechi ngumu tunakubaliana nao mbele ni mechi ya nani? Ya Simba. Lakini pia kuna mechi ya Tabora. Wachezaji wa Tabora baadhi yao wanaweza wakacheza Yanga na Simba. Wachezaji wa Tabora baadhi yao wanaweza wakacheza timu yoyote kwenye ligi ya nani? Ya NBC.
Lakini kuna mechi na Azam. Hawa Azam hawa. Hawa Azam. Hawa Azam wao. Aweza akafungwa mechi 7 mfululizo na Simba, lakini akija kwetu kama vile tunagombania kombe.
Wanakasa.
Kwa hiyo nawashtua kabisa viongozi wangu. Hizi mechi tatu lazima tuzikalie kikao. Tuone namna gani tunaweza kuzicheza. Na sio dhambi tukiamua kuzicheza nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja lazima tuhamasishane mashabiki kwa hali ya juu kuhakikisha tunakwenda kwa pasapoti wachezaji wetu. Lakini hizi mechi sio rahisi. Hizi mechi sio rahisi. Hizi mechi ni ngumu. Tusiache tu kelele za mashabiki, tutashinda, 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 tutashinda.
Mechi ngumu.
Tuweke mikakati ya namna gani tutakwenda kumfunga Tabora kule kwao. Tabora mfadhili wao au mlezi wao ni aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Adil Ragi. Mtu katili kwenye mpira huu. Lakini bado Azam na Simba ni mtu na shangazi yake. Sawa?
Ndugu damdam.
Lakini bado tunakwenda na mpinzani wetu hali ya juu, mpinzani ambaye msimu huu yuko bora kuliko msimu uliopita. She, usiwachukulie poa Simba Sport Club. Timu yoyote, niliwahi kusema hiki wanachokifanya Simba kwenye ligi yetu sio kila timu inaweza ikafanya. Timu imesajili wachezaji 10 plus, alafu timu hiyo imeclick.
Unaona kabisa Simba ya msimu huu wana dalili, wana zile njia za kuwatisha wananchi katika mbio za ubingwa wa NBC msimu huu.
Kitu ambacho sisi kama wana Yanga tulikuwa tukiogopi na hatukitarajii kwa Simba. Moja ni kwa sababu wamesajili wachezaji 10 na kuendelea. Timu yoyote duniani ikisajili wachezaji 10 na kuendelea, timu hiyo inahitaji muda. Lakini Simba imehitaji muda. Simba imekaa kwenye kikao chake. Sasa hivi wako vizuri na sasa hivi wapo kwenye contender kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga tusiichukulie mechi rahisi. Viongozi msiichukulie mechi rahisi. Simba wako vizuri, Simba wamejipanga na Simba naweza nikasema wamejipata. Na hiyo mechi bado pia naiona itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu.
Tarehe 8 hiyo.
Na naamini Simba ikitokea pap anakwenda kutufungia kwenye mchezo wa ligi kuu, sisi tukikutana wao kwa wao, mechi ligi imeisha. Ligi imeisha.
Shughuli imeisha.
Shughuli itakuwa imekwisha.
Kama anaenda na hii alama moja, kama akishinda zile ya Prison anaenda na alama moja, alama moja, akishinda mechi ya Yanga na kwa alama 4 sasa. Kama cha Yanga alama 4. Hello.
She, Prison hana kiwango, hana uwezo, hana ubora kuizuia Simba. Huo ndio ukweli. Yaani kuna mtu hapa, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wao wanakuambia huo unatumwa na watu wa Simba.
Umenunuliwa.
Tena bahati mbaya sasa kuna baadhi ya mashabiki wamejimilikisha mpaka hati miliki ya klabu. Wanakuambia Dossa ustahili kuvaa jezi ya Yanga. Mnawaona?
Ile hiyo ndio Yanga yake.
Yaani yeye ndio anaona kama vile Yanga ni ya baba yake na mama yake.
Mwaka 1935 wakati inaanzishwa alikuwepo.
Kakuwepo. Baba yake alikuwepo.
Okay. Dossa, labda tumalizie hapa kwa mwalimu. Kocha mpya anatoka Singida, mchezo wake wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania anapoteza. Lakini pia baadhi ya watu wanakuambia kwamba kama una mashaka mashaka na mwalimu ambaye yupo, lakini wasiwasi zaidi ni kwamba walimu wameondoka ndani ya Africans, ndani ya muda mchache sana wameondoka walimu wawili, Gamondi, Ramovic, ameingia kocha mpya. Hii inaweza kawa tatizo pia, kila tatizo ya kubadilisha mbinu na mikakati ya mwalimu, walimu watatu kwenye 24 25 ikawa shida ya kumfanya Yanga ashindwe kuchukua ubingwa na kufanya vizuri katika kombe la CRDB pia.
Yeah, inaweza ikawa sababu. Yep. Ndio, inaweza ikawa ni sababu ya kutokuchukua ubingwa.
Kwa wewe pia una mashaka na jinsi Yanga ambavyo walimu wamekuwa wanabadilika badilika.
Yeah, lazima uwe na mashaka, lazima uwe na maswali ya kuuliza. Bato, timu yoyote yenye sifa ya kuchukua ubingwa haiwezi ikabadilisha makocha kwenye mechi 15, mechi 16 makocha watatu. Sawa? Sijajua ni nini kinaendelea. Sijajua ni nini kimetokea. Lakini nataka niseme haikuwa sifa ya timu kuchukua ubingwa kubadilisha makocha watatu katika mechi 17. Lakini hatuwezi tukamlaumu mwalimu, kwa sababu kila mwalimu anaokuja kwenye taasisi, kila mwalimu anayekuja kwenye club anahitaji muda.
Watu wanakuambia kama hatoshi.
Maoni yao.
Akimwangalia
Lakini CV ya mwalimu inatosha.
Watu wanataka kujua kwamba kwani kuna shida gani mpaka walimu wanaondoka? Kwa nini uongozi hautoki wazi? Jerry Muro juzi alisema hivi, atakiwa rais wa Yanga atoke. Shida gani ambayo inafanya walimu wanaondoka? Kuna shida gani? Yaani watoke watu wajue.
Wakati ukifika watatoka hadharani. Wakati ukifika watatoka hadharani. Lakini mwalimu wa sasa anahitaji muda. Lazima mashabiki wa Yanga tuwaambie, kila mwalimu anayekuja kwenye timu anahitaji kupandikiza mbinu zake. Jana muona timu ilikuwa iko slow sana. Timu aliyoiacha Gamondi, timu aliyoiacha Saidi Romavic sio timu hii. Jana ilikuwa iko slow sana.
Mpaka wachezaji kuingia kwenye mfumo wa mwalimu mpya, atakushangaa shatoa sare mbili, shughuli ishaisha.
Mwenyezi Mungu apishe mbali. Haya masimango ya Simba haya. Na mtani wangu mmoja anaitwa Doris. Mtani wangu huyo.
Rafiki yako sana Doris.
Huyo. Hey. Alafu kuna wale lopolopo wale. Kuna ule bwana alioshindwa kusema assessment akasema attachment. Alafu kuna wale jamaa zangu wa Karume wale. Hey, maji tutaita mma. Suluhu nyingine tu ikitokea, Ahmed Ally anafanya sherehe kila sehemu.